Karibu sana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Bongo Headlines na mimi jina langu ni Dickson George, na nyuma ya kamera tupo naye Medadius Mandolo ambaye anahakikisha picha zote mjongeo unazipata kwa uzuri kabisa. Na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo na mwanamichezo mwenzangu chambuzi la system Godfrey Mlanjisie. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili dabi itakuwaje, dabi itakuwa ya namna gani kiufundi, dabi ni maeneo gani yanaenda kuamua mchezo huo kwa siku ya kesho. Chambuzi la system, upo vizuri?
Niko vyema kabisa.
Uko njema?
Ya kabisa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri kabisa.
Ya mambo yanaenda.
Mambo ni mazuri, Mwenyezi Mungu anajalia. Tuelekee kwenye michezo hivi sasa. Chambuzi la system, tuna mchezo mkubwa dabi ya Kariakoo ambayo inachezwa kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani. Nini ambacho wewe unaona, jicho lako linaona nini tukirifaa kwenye michezo iliyopita pamoja na dabi iliyopita?
Dabi ya kesho mimi naiona ni dabi ambayo kwanza itakuwa dabi bora. Kwa nini? Kwa sababu timu zote mbili kwenye mechi za hivi karibuni, tunazungumzia recent performance kwa kila timu, ziko vizuri. Ukienda Simba pale wako vizuri, unaona wana mfululizo wa kushinda 3-3 kuanzia kwenye ligi, si ndio? Kuanzia kwenye mchezo wa Fountain Gate, uje kwenye mchezo wa Namungo ameshinda 3, uje kwenye mchezo wa juzi hapa wa Muungano ameshinda 3 pia, ukiachana na ule mchezo wa kwanza ambao ameshinda goli 1. Manake ni nini? Manake kuna performance bora sana ambayo unaona Simba wanatoa. Lakini ukija kwa Yanga always unaona kabisa performance yao, namna ambavyo timu inacheza wao wenyewe wametengeneza rhythm yao. Unaona sasa hivi kila mchezaji anaanza kuenjoy. Muangalie Allan Okello, namna ambavyo anaanza kutoa assist kila baada ya mchezo, lakini pia unaona kabisa kuna improvement ambayo zimeonekana za kimbinu hivi karibuni. Yanga walikuwa na struggle kwenye maeneo ya wakati timu haina mpira, lakini sasa hivi kwenye mechi dhidi ya Azam FC unaona kabisa walikuwa wanautaka zaidi pale ambapo Yanga hawana mpira. Kwa hiyo niliona dabi bora sana ambayo tutaishuhudia kesho. Lakini naona pia hii dabi itaamuliwa katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni kwenye tactical approach ya makocha wawili. Kocha wa Yanga Pedro Gonçalves na kocha wa Simba ambaye ni Steven Barker. Hawa ni makocha ambao kwanza ndo wale ambao wanaongoza vikosi vyao, lakini ndio ambao watakaotupa taswira ya nini ambacho kinaweza kufanyika ndani ya dakika 90, si ndio? Ukimwangalia Pedro Gonçalves, yes, unaona kabisa ni kocha ambaye ana approach tofauti tofauti, lakini once inapokuja kwenye mechi kubwa huwa ana kigugumizi, huwa ni kama ana uoga fulani, huwa ana tunaita defensive mindset kwenye tactical approach kwenye timu yake. Kuna mechi nyingi sana ambazo coach Pedro Gonçalves unaona kabisa anaingia kwenye game kubwa, inawezekana iko game upande wake, lakini yeye mwenyewe binafsi anaanza kuiua kuanzia kwenye mindset yake na kuinput kwa wachezaji mmoja mmoja. Implication yake unaona ndani ya dakika 90 matokeo pengine anaweza asiwe upande wake. Nazungumzia mechi kubwa ambazo Pedro Gonçalves amezicheza. Mechi kubwa za CAF Champions League, unaona kabisa kuna mchezo ambao yes, hii game coach anaweza akaingia na approach nzuri na kushinda, ila yeye anaingia na approach ya kuanza kwanza kudefend. Pamoja na kuwa na advantage za kila aina, ama tunazungumzia faida za kila aina ya mchezo, ila yeye anachagua kwanza kuwa timu ya pili. Mechi dhidi ya Al Ahly, mechi dhidi ya AS FAR Rabat, mechi nyingine ilikuwa mechi dhidi ya JS Kabylie kule nyumbani. Unaona kabisa hii game pengine angeiapproach vizuri, Pedro Gonçalves alikuwa anaenda kushinda. Michezo ambayo amecheza na Simba walitoka sare, kwa sababu ukiangalia kwenye historical yeye alikuwa yuko ana advantage zaidi, kwa sababu alikuwa timu yake ilikuwa ina historia nzuri ya kuifanyaje ya kuifunga Simba zaidi ya mara Mara sita. Kwa hiyo psychologically maanake unaweza ukainput hiyo, tunaizungumzia psychosocial superiority kwa wachezaji. Maanake mindset ya wachezaji inaingia uwanjani kwamba sisi ni washindi. Lakini waasi walivyoingia kwenye mchezo, moja kwa moja Simba akawa mbele kwa matukio mengi dhidi ya Yanga. Kwenye michezo dhidi ya Azam FC, michezo miwili ya ligi pamoja na Kombe la Mapinduzi, unaona namna ambavyo game approach alivyo approach. Unaona kabisa hii game anaenda kushinda, lakini namna ambavyo anaanza kwanza kuwa na defensive organization ya kwake yeye mwenyewe binafsi inampelekea pengine kuiua yeye mwenyewe game mapema. Ukirudi kwa Fadlu Davids, amini kwa Steven Barker, yeye ni huaga tunaita ni kati ya makocha ambao wana ile high superiority power hasa kwenye mechi kubwa, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu huwa anaamini na huwa ana uwezo wa kuinput wachezaji wake ile kisaikolojia kwamba hii mechi tunaiweza. Nikurudishe nyuma kwenye mchezo dhidi ya Azam FC wa kwanza kabisa kule Mapinduzi Cup, ilikuwa hatua ya nusu fainali, si ndio? Wakati Simba ikiwa mbovu inajiorganize, sawa, wakati Steven Barker akiwa bado mgeni, lakini namna ambavyo aliwagrupu wachezaji wale pamoja kuweza kuwapa ile mentality ya ushindi, wakaingia uwanjani. Simba ilikuwa timu ya pili, lakini ukiangalia namna ambavyo game ilicheza dakika 90 ya Azam walipata ushindi, lakini ilikuwa kwa goli la faulo kama unakumbuka. Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha wa namna ambayo ni mshindi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, hasa hasa kwenye mechi kubwa. Arudi kwenye mchezo dhidi ya Yanga, rudi kwenye mchezo dhidi ya Esperance de Tunis ugenini na nyumbani, Petro Atletico di Rwanda, tunazungumzia mechi kubwa hapa. Rudi kwenye mchezo wa Stade de Malien hapa nyumbani, unamuona kocha ambaye ana kitu kinaitwa promising result kama ataendelea kupewa muda. Gemu ya Yanga na Simba ile, unaona kabisa coach Steven Barker alikuwa ni kocha ambaye hawezi kupewa hata 30% za ushindi, lakini ni yeye ambaye mpaka dakika 45 za kwanza Young Africans walikuwa hawajapiga shot target hata moja. Ni yeye alikuwa mbele ya matukio kuizidi Yanga. Maana yake ni nini? Maana yake ni kocha ambaye anaweza akafanya lolote wakati wowote kwenye dakika 90. Kimbinu ni mzuri kwa sababu ana resources nzuri kwenye uwanja, wachezaji mmoja mmoja. Lakini wanasema hata ukiwa na resources za kawaida, ni namna gani unaweza ukaziamsha hizi resources ziamke ziongezeke asilimia kwenda kutai na mpinzani wako. Huo ndo utofauti kati ya Pedro Gonçalves na Steven Barker. Hawa ndio watakaotuamulia sasa kwenye level ya tactical approach. Lakini kwenye technically tunazungumzia wachezaji mmoja mmoja kwa kila timu, nani ambaye anaweza akaiamua mechi. Tunaanza kwenye eneo la katikati, kwenye eneo la midfield. Simba na Yanga kuna uwiano wa makosa kwenye eneo la viungo. Ukianza kwa Yanga, viungo wao wa chini tunazungumzia kwenye base ya midfield, Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya, ama akiongezeka Mohamed Damaro. Hawa wa viungo sio wale viungo wa moja akasiti akaprotect backline, si ndio? Ni viungo huwa mimi nawaita ni wale ball winning midfielder, wanatembea maeneo makubwa ya uwanja. Sasa ni makosa makubwa sana ukiwa na kiungo ambaye yes, hawezi kukaa eneo moja na kulinda safu yake ya nini ya ulinzi. Manake unaacha spaces ambazo wachezaji wenye level ya kiufundi kama kina Anicet Oura wanaweza akatembea kwenye half space, anaweza akaingia shimoni pale kwenye namba 10, anaweza akakimbia, tunaita wale ma inside forward kwenye late lines. Unaona kabisa wana hatari zaidi kwenye lango la Young Africans. Hapo Young Africans wanaweza wakaboresha eneo la kiungo, manake wanaweza wakamwacha mchezaji mmoja Awalinde mabeki wake hasa hasa kwenye transition phase. Ukimwangalia Damaro pia ni kiungo mzuri, lakini ana udhaifu pia kwenye maeneo ya kucheza rafu za hovyo. Muda wote, wakati wote anaweza hakugaranti, anaweza akapata kadi aidha ya njano ama nyekundu kwenye michezo hasa hasa hizi mikubwa. Kwa Simba nayo ina Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo na Alassane Kante. Kwa wachezaji, Alassane Kante ni mchezaji mzuri actually, very talented kwenye technical ability. Hakuna kiungo ambaye ana uwezo wa usahihi wa kupiga vertical pass Tanzania kumzidi Alassane Kante. Pengine ni yeye mwenyewe kushindwa pia kuitumia body orientation yake. Unajua ukiwa na mwili mkubwa, jua namna ya kuweza kutumia huo mwili kuweza kuwashinda wapinzani. Nikurudishe nyuma kidogo, alikuwepo kiungo kama yeye mwenye umbo la Alassane Kante, Yahya Toure. Press resistance kwa mwili wake alikuwa na uwezo wa kuvunja safu ya ushambuliaji ama ya kuvunja safu ya ulinzi ya timu pinzani kwa yeye mwenyewe ku resist mashambulizi ama pressure kutoka kwa wapinzani. Kuna kiungo mmoja alikuwa anaitwa Musa Sissoko wa Newcastle United, kama unamkumbuka, alikuwa anacheza na kina Kabae na kina nani ule wa Ivory Coast pia alifariki, si ndio? Ni kati ya maumbo mazuri kama ukiamua kuyatumia vizuri, lakini once unaposhindwa kuyatumia vizuri unaenda kusababisha faulu ambazo si za ulazima kwa timu yako, na unaweza ukaigharimu timu muda wowote wakati wowote. Kwa Kante sio mzuri wakati hana mpira, kuna muda mwingine pia wakati anao mpira. Ukija kwa Yusuf Kagoma, yeye sio bora wakati anao mpira. Sawa sawa, tunazungumzia uwezo wake wa kupiga pasi kiufundi. Kwa muda wowote wakati wowote anatakiwa, ndio maana ulikuwa huwa unaona kina Chama aidha akicheza na Enos Rwemba ama na Neo Maema huwa wanashuka kuja kusupport progressive phase, kwa sababu sio mzuri kwenye kuprogress mpira kutokea chini kwenda juu, si ndio? Once wachezaji wa Young Africans wanamsandwich, yani wanamvamia kwa pamoja, wanajaribu kumplace, manake ni madhara makubwa kwa Simba, manake sio mzuri, anaweza akaachia pasi ika end up kwa mchezaji wa upinzani, mwisho wa siku akasababisha nini? Akasababisha madhara kwenye lango lake. Kwa hiyo ni nani sasa atakayewini eneo hilo? Huwa ni mtego. Either Young Africans wakiwawini mapema wawaingize kwenye mfumo Simba, Simba wanaenda kuumia. Either Simba wawawini mapema kuingiza mtego Yanga, Yanga watafanyaje? Wataumia. Rejea kwenye mchezo wa kwanza, ni Simba waliwawini Young Africans kuwaingiza kwenye mfumo wao, Young Africans wakaingia kwenye mtego wakarudi nyuma. Ni Simba ndio ambao walikuwa wanautaka mpira zaidi kuliko Yanga. Lakini Yanga wakiwini midfield mapema, manake tayari wameshawini game. Hapo ndo eneo la pili ambalo linaweza likaamua mchezo wake wa kesho. Lakini eneo la tatu ni kwa mchezaji mmoja mmoja, quality ya mchezaji. Ukiangalia Yanga wana wachezaji mmoja mmoja wengi ambao wanaweza kaamua game. Kwa mfano, tukianza na Pacome Zouzoua, uwezo wake wa kumiliki mpira eneo kubwa, kuweza kudribble, kuweza kulinda mpira na kuweza kuwa hatari zaidi kwenye eneo la lango la mpinzani. Ni mchezaji ambaye anaweza akasababisha madhara muda wowote wakati wowote. Amekuja Maxi Mpia Nzengeli. Alikuwa na ubutu sana hivi karibuni wa kufunga na kutoa assist. Lakini angalia performance yake ya hivi karibuni. Anafunga, anatoa assist. Lakini ni mzuri pia kwenye kulinda lango lake once ambapo timu haina mpira. Unaona anakimbia nyuma, anarudi kukaba kwenye eneo lake, either akicheza kushoto ama kulia, kurudi kukaba na beki wake walini wa upande wake, si ndio? Maxi Mpia Nzengeli pia ni moja ya wachezaji hatari sana ambao wanaweza kaamua game muda wowote wakati wowote. Prince Mpumelelo Dube, zile runs ambazo huwa anazifanya, anaweza akatokea pembeni anakuwa hatari zaidi. Sasa hivi uhatari wake uko kwenye kukimbia kwenye blind spaces ama kwenye blind area. Ukiangalia magoli mawili ya Yanga ya juzi dhidi ya Azam FC, Goli la kwanza alikimbia kwenye in between the lines, kati ya beki na beki hapa katikati, baada ya ilikuwa ni Joseph amnini Akamiko ama nani yule center back wa nani, hapana, ni Yoro Diaby kupiga then kupiga ile pasi alafu ala nani Damalo akaubloku akauchukua Allan Okello akapiga ile pasi ambayo Dube alikimbia katikati ya mabeki, hawezi kukabika vile. Goli la pili lilienda vile vile wakati Duke Abuya akiublock ule mpira unamkuta Allan Okello, Prince Mpumelelo Dube akakimbia nyuma ya beki Yoro Diaby. Kwa hiyo Yoro Diaby hakuweza kumkaba. Dube akapiga pasi kwa nani? Kwa Maxi Mpia Nzengeli. Amekuwa hatari sana akikimbia kwenye hizo mikimbio. Ni mchezaji ambaye anaweza akaamua game. Na uzuri sasa hivi Dube amekuwa na rate nzuri ya kuweza kukonveti magoli karibia kila nafasi ambayo anafanyaje anaipata. Nyingine sehemu mwingine hatari zaidi ni Allan Okello. Allan Okello amekuwa na hatari zaidi pale ambapo ana mpira hasa kwenye eneo la namba 10 shimoni. Na uzuri wake consistency yake ya kutoa pasi za magoli umeongezeka. Ni mchezaji hatari sana ambao Simba wanaweza wakafanyaje wakamchunga. Lakini pia kwa Simba kuna wachezaji hatari mmoja mmoja. Clatous Chota Chama hana maelezo ya kuweza kumuelezea, muda wowote wakati wowote anakumaliza. Anicet Aura amekuwa ni hatari zaidi akitokea pembeni, akitokea katikati, amekuwa ni hatari zaidi kwa safu ya ulinzi ya timu pinzani. Yanga wanapaswa kumchunga sana Anicet Aura. Zile runs zake ambazo akiingia katikati huwa ni hatari zaidi kuliko pia akitokea pembeni. Ana uwezo wa kutunza mali, lakini ni mgumu pia kuupola mpira ukiwa kwenye miguu yake. Mtu wa pili, wa tatu ni Ribasege. Alikuwa na udhaifu kidogo wakati hana mpira. Tunazungumzia runs zake. Unaona kabisa alikuwa anakimbia akichelewa baadhi ya matukio kwenye maeneo muhimu. Lakini hivi karibuni unaona goli alilofunga dhidi ya either Namungo ama Fountain Gate. Ni zile mikimbio ambayo ameiboresha kwa sababu akati ana dribble sasa hivi amekuwa anatabirika kwamba mabeki wanajua huyu anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo tukimkaba akielekea upande wa kushoto kule kule ama kulia kule kule, anakosa option, either atoe cross dhaifu ama mpira uishie kwenye mikono ya wapinzani. Ila tu akiboresha kwenye eneo la mikimbio yake wakati timu ina mpira na yeye hana mpira, ni hatari zaidi kwa sababu ya ule mguu wake wa kushoto, ana uwezo wa kushuti akiwa eneo lolote na muda wowote. Libasege amekuwa hatari sana, lakini uhatari wake wa Libasege ni wakati timu iko nyuma ina defend kwenye transition. Ni mchezaji ambaye ana explosive runs na dribbling. Ni mchezaji ambaye anaweza akaibeba timu kutokea chini na kuipeleka juu. Yanga waangalie wakati wanashambulia, waangalie namna ya kuweza kuzuia zile transition phase. Unaona hapo wachezaji mmoja mmoja takriban pia nao wanafanana. Kwenye maeneo ya ulinzi unaona wamebalance. Simba sasa hivi wako vizuri. Lucien Deloko na Ismail Toure ni kati ya center back ambayo imetengeneza misingi mizuri sana kwenye mechi za hivi karibuni. Lakini kwa Yanga wanabaka pamoja na nani na Yasinki, lakini pia yupo pale nani Bakari Nondo Mwamnyeto. Yes, unaona kabisa ni center back ambayo imedumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo game inaamuliwa kwenye maeneo mangapi? Matatu. Kwanza kwa makocha kimbinu, pili ndani ya uwanja kwenye eneo la kiungo, lakini tatu kwa wachezaji mmoja mmoja kati ya Simba na Yanga.
Shukrani sana Godfrey Mlanjise, umetupitisha kwa kina zaidi.
Asante sana mkuu.